Nipe mada basi. Nipe mada. Mm? Nipe mada. Eh? Niende kwenye komenti zangu nitapata mada ya kwa kweli, wananipa mada kwenye komenti. Mada ni nyingi. Mm? Mada ni nyingi kwenye komenti. Kwa hiyo niende na hiyo style, eh? Maana mada zinakuwa zikauki. Okay, sawa. Komenti za leo yeah, komenti za leo nzuri.
Ongelea mazuri kama hizo zinaongelea mabaya.
Komenti za leo kuna okay, kwa hiyo sio kila siku niongelee hizo komenti mbaya. Alright, una akili sana, ndio maana wewe ni mume wangu, nipe tano. Haya, sawa. Sasa komenti za leo mada ni kwamba nimependa kwanza na nimeziweka kwamba watu wa focus na vitu ambavyo ni positive. Kuna baadhi ya watu wameongea vizuri sana leo kwamba jamani, kwani hizo picha ndo zinaongea? Angalia vitu vya maana. Mwingine akasema kwamba umaskini unafanya unaingia mpaka kwenye akili za watu, kwa hiyo wanakuwa hawafuatilii vitu vya maana, kufuatilia vitu ambavyo havina tija ya. Na mimi kwa kweli nimeziposti na nikasema hatimaye nimeona kuna watu ambao wana akili timamu sasa. Kuna watu ambao wana akili kubwa, kuna watu ambao wanafuatilia vitu vya maana positive, impact, vitu ambavyo vinajenga zaidi. Na nikasema kwamba ni watu watakaofika mbali kwenye maisha yao, na nimejichukulia mimi kwa mfano, mimi sifuatilii vitu vya kijinga kabisa kwenye maisha yangu. Yaani nafuatilia kitu ambacho kinaweza kikanisaidia, kitu ambacho kinaweza kikanijenga. Kwa hiyo big up sana kwa wewe ambaye unanifuatilia na unachukua kile ambacho kinaweza kikakusaidia. Vile vingine ambavyo vinanihusu na havikuathiri kwa namna yoyote ile, unaniachia, that is life. Lakini pia unampa mtu space, unampa mtu uhuru wa kuishi maisha anayotaka kuishi. Ya, maisha anayotaka kuishi. Ana vitu vyake anavyovipenda, why not? Ndio falsafa yangu. Mtu ana kitu chake anachokipenda, kwa nini unataka kumuingilia? Kwa nini unataka kulazimisha wote tufanane, tuishi kwa kufanya vitu sawa sawa vile, yani sawa sawa manake yani unavyofanya wewe na mimi nifanye. Haina sio sahihi. Mtu anavyofanya as long as yeye kinampendeza, mwache aishi. Na hayo ndio maisha tuliyoko nayo huku kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, na naongeleaga sana. Kitu kingine ni kumpenda mtu kama alivyo. Hii nitaipeleka, nitaihusisha sana kwenye mahusiano. Ya, kwenye mahusiano huwa tunapenda sana kuwaedit edit watu. Sasa na mtu kwa sababu ana pressure ya mahusiano na pengine amekutarget, anakutaka, either ni mwanaume anamtaka mwanamke au ni mwanamke anamtaka mwanaume, anakubali vile vitu ambavyo anakatazwa katazwa, usifanye hivi, usivae hivi, usiende huku, lakini inakuwa ni muda mfupi sana. Atakukubalia kwa muda mfupi kwa sababu anataka kukupata na hataki kukuudhi kwa wakati huo, lakini kwa sababu ni kitu chake, yani zile hobi zake ndio vitu vyake anavyovipenda, hawezi kukaa muda mrefu. Either atakaa kwa kupretend, atakuwa anafanya nyuma ya anafanya yani mahali wakati haupo, au la ndio anakaa kidogo, baadaye inabidi tu arudi kwenye uhalisia wake. Sasa haina maana tunapokuwa kwenye haya maisha, kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda tofauti kabisa na wewe. Kwa hiyo jifunze kuwaelewa watu wengine na hobi zao na vitu vyao, alimradi wewe havikuathiri kwa vyovyote, basi achana navyo.
Sio muhimu kwako. Angalia kile ambacho kwako ni muhimu, ni muhimu. Hiyo ndio jambo la muhimu la msingi kabisa ambalo natamani kupitia hizi kucha zangu kucreate hiyo awareness kwamba kuna watu wana hobi zao, watu wana vitu vyao wanavyovipenda, wapeni nafasi eh? Mtu aina ya mtu unayempenda wewe sio aina ya mtu unayemtaka mimi, unayempenda mimi. Kwa hiyo nipe nafasi, nina aina, nina swaga zangu, nina aina ya watu wangu ninaowapenda kimahusiano, kimarafiki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya mtu binafsi ambavyo inabidi umpe nafasi, umwache aishi yeye. Na pia jana nilizungumzia kwamba kutokana na hii mambo ya kutaka kuwaingilia ingilia watu sana kwenye hobi zao, kwenye uhuru wao binafsi, imepelekea baadhi ya wanawake hawataki kuolewa, hawataki kabisa kuolewa kwa sababu alisha testi mahusiano ambayo yanamnyima uhuru, yanamnyima uhuru. Kwa hiyo baada ya kutoka kuchoropoka kwenye mahusiano na kupata uhuru wake na kuanza kuishi maisha yake, akaona hapana, kule tena sirudi. Kwa hiyo utakuta anasema mimi tena mahusiano sitaki. Sio kweli kwamba hataki mahusiano, ila tu ni nani ambaye atampa uhuru wake wa kuishi maisha anayoyataka? Na hizi mila zetu ambazo mwanaume amefanywa kama Mungu. Mwanaume yeye ndo anakuamulia uvae nini usivae nini, ule nini usile nini, uende wapi usiende wapi. Sasa ni maisha gani? Kwa hiyo kuna wanawake ambao wamejiamulia tu kwa kufupisha mambo, anasema mimi sitaki tena kuolewa, lakini sio kweli hataki kuolewa, anakimbia huo utumwa, huo utumwa huo wa kutumikishwa. Mtu ni mjasiriamali ya amejiingiza kwenye shughuli za utafutaji kipato, kazi ambazo zinachosha, zinachosha kweli kweli, lakini wao kwa sababu ya mila na tamaduni anatakiwa eti arudi kumtumikia Bwana, yaani atoke huko amehangaika, amechoka. Mwanaume badala ya kumwonea huruma na kumsaidia, sio kumsaidia kwa maana ya yeye kwenda kupika au kufua au kufanya hizo kazi za nyumbani, kumsaidia kwamba ile pressure ya jamii kwamba mwanamke asipompikia mwanaume wake na kumpikia na kumfulia na nini, yani anaonekana kama sio mwanamke, kiasi ambacho hata wanawake wenyewe hicho ndio kitu ambacho kimewaingia kichwani. Kwa hiyo wanafanya kwa sababu ya pressure, pressure kubwa sana, pressure ya jamii ni kubwa mno. Yani anaona kama mimi nitakuwa naonekanaje, yani haoni kama atakuwa ametimiza vile vigezo vya jamii vya kuwa mwanamke bora, mwanamke mke wa mtu. Sasa wanaume badala ya kuwasaidia kwamba mke wangu usijali, sawa, usijali, kwa sababu unajua mke wako ni mjasiriamali, aidha ni mfanyabiashara, aidha ni yani kivyovyote vile anajihusisha na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo mpunguzie hizo stress kwamba nyumbani tutaweka watu ambao watasaidia kazi, watapika, watafua, watafanya mambo mengine ya nyumbani, na wewe mwanaume uonyeshe kabisa you are comfortable. Maana kuna hayo wanaume wengine yani anaonyesha kabisa kama mimi chakula cha dada sili, nguo zangu zisifuliwe na dada wa kazi, si nini, you know. Kwa hiyo mwanamke akiangalia hiyo pressure anaona he, ya nini? Yani nihangaike kutafuta hela bado tena nije nikutane na mtu ambaye anakuja kunitumikisha, nitoke kwenye kazi zangu nimechoka, nirudi nianze kwenda na pressure, lazima niwe mke, lazima nipike, lazima nifue, lazima anaona mimi bora nijikalie zangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake ambao wamejiamulia tu hawataki kuhangaika na hizo shuruba za mila na tamaduni. Kwa maneno mafupi, na of course hawezi kusema hivyo, hawezi kuongea ule ukweli wake kama yani hicho vitu gani vinamfanya aone kwamba asitaki kuolewa, yani asitaki tena, asitamani tena kuolewa. Hasemi kwa sababu akisema ndio ataonekana, yani ndio ataonekana hafai katika wanawake. Kwa hiyo anaamua tu kusema mimi hapana, kuolewa hapana. Anasema tu hapana, hawatoi sababu. Lakini nakuhakikishia wanawake ambao wamejikwamua kiuchumi na wana power ya kuishi maisha yao wanavyoyataka, hawako tayari kuendelea kubaki kwenye ule utumwa, kwa sababu wale wanawake waliofanya hizo kazi zamani ilikuwa ni sawa, kwa sababu hawakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo wao kufanya kazi za nyumbani Kuwafulia waume zao, kuwapikia waume zao ilikuwa ni sawa, kwa sababu hata mimi ningefanya, kwa sababu unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni huko nyumbani, uko na watoto, kwa nini usifanye hizo kazi? Lakini huwezi kusema mwanamke wa karne ya 17 anaweza akafanana na karne ya 21 ambaye sasa hivi yuko kwenye ulingo wa kutafuta wa kujijenga kiuchumi, kwa sababu pia ni riski kuendelea kukaa nyumbani na kutegemea mwanaume kiuchumi, ni riski kubwa sana. Huyu ni mwanaume ambaye hatabiriki, leo yupo, kesho hayupo, leo anakupenda, kesho hakupendi. Tumeona mama zetu wengi ambao, wanawake wengi ambao wameishi kwenye utegemezi wameteseka sana, hawajaishi maisha ambayo wanayapenda, wameishi kama watumwa, hawana uhuru, hawana maamuzi, hawaja yani kuna kitu wamekikosa ya, lakini kwa zama zao fine, lakini sasa hivi opportunity ni nyingi, wanawake pia wameona yale maisha hapana, wameamua kurekebisha, wanafanya, wameingia kwenye shughuli za kiuchumi na kuona kwamba ili niwe nijiwekee ulinzi wa kiuchumi na mimi nifanye kazi za kuingiza kipato cha familia ya. Sasa huyu mtu aende kwenye haya makazi ya kuchosha ya akili, ya nguvu za kutafuta hela na nini, arudi tena aakti tena kama yule mama wa karne ya 17? Haiwezekani. Najua wako ambao wanajaribu ku keep up na mila na tamaduni ili waonekane ni wake bora, lakini I'm telling you hakuna kitu kama hicho. Yani ni ukatili ni ukatili. Wengi of course, kwa sababu ya mila na tamaduni watasema kwamba wanapenda kufanya, which is okay. Naelewa kabisa, na hata kama wapo wale wachache wanaopenda kufanya hivyo, ni wachache sana. Wengi wanafanya kwa pressure, pressure ya jamii, pressure ya mila, pressure ya mazoea ya mama zao, bibi zao. Wanapoolewa tu ndio hivyo, wanaambiwa, mwanaume anasema nimepata jiko, mwanamke anaambiwa haya, mume ndio huyo, ukamtunze na nini na nini. Kwa hiyo kusema kwamba asifanye zile kazi za nyumbani, hicho kitu ni kitu kigumu sana kwenye mila zetu, ni kitu kigumu sana kwenye mila zetu. Kwa hiyo inahitaji wanaume wa understand kwamba sasa hivi hawaoi wale wanawake wa mama wa nyumbani ambao walikuwa hawana kazi, hawana biashara. Wanaoa wanawake wajasiriamali, wanataka career, wanataka kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo hawezi kufanana na yule bibi yake ambaye alikuwa nyumbani anampikia babu yako, anampikia mumewe, anamfulia, anaangalia watoto, kwa sababu that is the only job ambayo alikuwa nayo. Sasa huku kwenye ujasiriamali sio kwamba wanapenda na kusema kwamba mwanamke anaweza kumultitask akashika hiki akafanya hivi akaenda kazini akarudi akahudumia mume akahudumia watoto. Please, huyo mwanamke unakuwa umpendi tu, na yeye mwenyewe hawezi atakapoanza kusema hicho kitu kwake, labda anachoka au yani tu akawa na ule uhuru kwamba ana, kwa sababu angalia huyu mwanamke ambaye amejijenga kiuchumi, ambaye amesema sitaki tena kuolewa, angalia setup yake ya maisha. Ana wasaidizi nyumbani wanaomsaidia kazi, majukumu ya nyumbani. Aidha amejenga nyumba yake au amepanga, lakini kuna watu ambao wako kule wanafanya yale majukumu ya nyumbani. Why? Na yuko very comfortable. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanaume wa kumpushi kwamba lazima umpikie mume, lazima umfulie mume, sijui na watoto. Anaye mtu au watu ambao amewaajiri nyumbani, wanapika, wanaangalia watoto, wanafua na shughuli zingine. So hiyo manake anapoolewa sasa inabidi zile wale watu ambao wanamsaidia nyumbani ambao amewaweka kusaidia hayo majukumu ili aonekane mke inabidi sasa awatoe au apunguze baadhi ya majukumu, yani yeye ayafanye, yeye achukue, yeye ayafanye, hata kama anachoka vipi huko kwenye biashara zake, kwenye kazi yake, haijalishi, alimradi umeshakuwa ni mke wa mtu. Kimila na tamaduni, kuna kazi ambazo unatarajiwa lazima uzifanye, kumpikia mume, kumfulia mume na kumfanyia hizo shughuli zingine zingine, right? Ndio hata mwanamke kichwani kwake inarejista kwamba hapa nimeshatimiza majukumu yangu ya mke na mama. Lakini akiwa mwenyewe ana watu wanamsaidia majukumu yote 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 yote. Yeye ni kudili na biashara zake, kuhakikisha biashara zinaenda, anapata, anaingiza hela nyumbani. Kuna watu wanatekea familia, kwa maana ya kwamba Wanafua, watoto wako sawa na kila kitu, but the minute ana step na kusema amekuwa ni mke. Sasa kuna wengine wameona jamani, siwe shida, mimi bwana kuolewa hapana, lakini sio kwamba hataki kuolewa. Kwa hiyo nafikiri kuna somo pia la wanaume wa sasa wasitake kuishi yale maisha ya mababu zao. Wale mabibi wale walikuwa wako majumbani full time, kwa hiyo ilikuwa kufanya kazi za nyumbani it is very okay, yuko nyumbani muda wote, hawezi kufanana na huyu mama wa sasa hivi anayekimbizana na vikoba hivi na biashara hii na nafasi za uongozi na nini. Sasa na wanawake nawaelewa, huwa nawaona nasikitika sana, anasema mimi yani hata nitoke nimetoka kazini lazima nirudi nimpikie mume wangu, nimpikie watoto. No, that is validation. Ni wachache sana, ni wachache sana ambao kweli wana ile hobby na hiyo image, lakini wengi ni validation ya kutaka kuonekana ni mke wa mila na tamaduni, yani ni vile vigezo vya mke. But I'm telling you, mi binafsi naona ni utumwa. Kwa mimi ni utumwa kwamba nimehangaika huko kutafuta hela yani kazi za kutafuta hela ni ngumu, ni sawa sawa tu na kazi za nyumbani. Mama anayekaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, majukumu ya nyumba yote, alafu kwa bahati mbaya hizo kazi zinaonekana kama yani wanavyoitaga mama wa nyumbani, mama wa nyumbani, yani hizo kazi zilivyo ngumu. Unataka kujua ni ngumu, mtoe dada. Kama una dada nyumbani, mtoe, alafu wewe ukae nyumbani kama hata wiki tu uzifanye mwenyewe, ndio utajua zile kazi, ugumu wa hizo kazi. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Kwa hiyo hata huyu mama anapokaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anahakikisha nyumba iko vizuri, amepika, amefua, ameangalia watoto, ni kazi ngumu, kazi ngumu sana. Sasa huwezi ukampa hizo zote. Yani sasa hivi mwanamke wa sasa hivi ambaye ni mjasiriamali bado tena na hayo majukumu mwekee. Ah, jamani, huo ni ukatili, huo ni ukatili. So wanaume, yeah, taka kuna mwanamke ambaye unasikia anasema mimi sitaki kuolewa. Sio kweli hataki kuolewa. Wewe mrahisishie tu, mpe power yake ile ya yani ya kuishi maisha anayoyataka, ya ile ambayo kwenye Biblia inaitwa kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kutawala dunia, ya kutawala dunia. Maanake mtu ana uamuzi, isiyo kwamba ni lazima kwa kuwa wewe ni mwanamke basi ni lazima upike. Ah, no, hizo ni mila na tamaduni. Mpe uhuru wake, mpe uhuru wake, muonyeshe unamjali, unamhurumia, na sio lazima afanye yeye. Yaani hiyo biashara, mila na tamaduni, wewe hebu achana nayo. Wekeni watu, mnatafuta hela za nini? Weka watu wasaidie baadhi ya majukumu. Mke wako anafanya kazi, anafanya biashara, msaidie nyumbani kwa kumpa ile confidence kwamba it is okay kuweka watu ambao watasaidia majukumu. Sio lazima wewe uje upike, sio lazima wewe uje ufue, sio lazima wewe ufanye kila kitu. Mpe hiyo confidence, kwa sababu usipompa ukaanza kumwangalia ile jicho kwamba yani unasubiri tena aje akupikie. Maana ndio wanaume wa mfumo dume walivyo, wanaume ambao wamezoea maisha ya babu zao na baba zao, wanataka hayo maisha waishi na wake zao. Kwa hiyo unakuta anakupa ile jicho kwamba nguo zangu zisifuliwe na dada, chakula changu hakipikwi na dada. What is that? Unapoenda huko nje, si unakulaga mahotelini wewe?
Sasa naweka mvuto.
Dada na
Sasa hataki kula cha dada.
hataki chakula cha dada, ila wakienda barabarani wanakula.
Anaogopa kuongea mvuto, lakini mtu anakula. Kwa mvuto wa nje hataki. Anaitaka na yeye.
Haujanitoa kwenye reli, ndio nilikuwa nimemaliza tu kwamba yani wanawapa pressure sana wanawake. Yaani wanawake wengi wanaokimbilia kupika, kufua, wala they are not interested. Wanachoka, wanachoka kwenye makazi yao, mabiashara yao. Wanahitaji watu wa kuwasaidia, watu watakaowapa confidence nyumbani, waume zao, kwamba mpenzi wangu, mke wangu, pole, umechoka nyumbani, tutaweka watu ambao watatusaidia hizi kazi nyingine. Bila kuanza kutoatoa macho hayo, maana wengine dada akifanya tu kazi nyumbani basi shamwangalia kwa jicho la mke, nataka tena na dada ukimbizane naye. Hiyo ndio shida nyingine, na hicho ndio kinawafanya wanawake wengi wanakuwa na hizo insecurities kwamba mume wangu akipikiwa na dada atachomoka naye. Mtu mwenye tabia mbaya ni tabia mbaya tu, apikiwe na dada, afuliwe na dada, asifuliwe, kama hana nidhamu, discipline ya kufunga zipi yake, hata ufanyeje, huwezi kukimbizana naye. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu na mtu ambaye anakupa peace of mind, anakuheshimu na yani anaelewa, asikufanye mtumwa wake, akufanye partner, rafiki, akuonee huruma ya, yani akupende ule upendo, sio utake kukutumikisha, akuhurumie. Umetoka kazi umechoka, basi ukirudi nyumbani ukute vyakula vimepikwa, usafi umefanyika, kila kitu kiko vizuri, unaingia unaoga, unakaa na mume wako, unakaa na watoto, mna enjoy, mnakula bata, mnakula maisha. Mna bondi. Sasa utabondi saa ngapi? Unatoka huko eti kubondi ni kumpikia mtu. Oh jamani, please. Kubondi ni kupikia mtu. Okay, anyway, but that is me though. Namshukuru Mungu nina mume ambaye yuko hivyo, yani hahitaji kupikiwa, kufuliwa, si kufanyaje. Actually tunashirikiana, tunatafuta hela pamoja, kwa hiyo hahitaji tena kuhitaji kufanyiwa kitu kingine eti ndio mimi niwe mke. Mume wangu anahitaji tubondi, tukae, tuenjoy, tukae wawili, tukae na watoto, tufurahie maisha. Huku kwenye kazi tushirikiane. Yeah. So I wish wanaume wangejifunza hicho kitu, wanawake wangepunguza yani stress, kwa sababu sasa hivi there is so much pressure. Wanawake wana pressure sana, yani pressure ni kubwa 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 kweli kweli. Naogopa mwanaume atakavyo anataka afanyiwe na hivyo, yani kama mlemavu vile, kila kitu anataka afanyiwe. Basi tuwae watu watusaidie, hataki. Tuwae malezi, makuzi, mazoea. Mbona kuna vitu vingi jamani tumeviacha, tumejifunza kutumia simu, tumejifunza vitu vingi sana. Wai hilo la kuwapa wanawake kuwapunguzia mzigo na pressure na stress iwe ni changamoto. Why? Tuwapunguzie mzigo, tuwapunguzie wanawake. Lakini na wanawake wenyewe ndio hiyo. Kuna hao ambao wanaenda na hiyo stress na pressure, anapambana we kutafuta hela, maskini ya Mungu, akirudi tena aje aanze na moja kupika, sijui kufua, sijui kufanyaje. Lakini kuna wengine wajikalie single. Akiwaza haya mambo ya kuanza kujitwisha makazi 800,000, anaona hebu mie nitafutie zangu hela, tafutie watu wa kunisaidia kufanya majukumu yangu nyumbani, sina mtu wa kuniambia hili wala lile. That. Na hiyo nawaambia ndio hiyo Mungu alisema mkaitawale dunia. Hiyo wanaume wao ndio wanaona tu wana demand kufanyiwa, kufanyiwa, kufanyiwa. No, hiyo ni yani, hiyo binadamu anahitaji uhuru wa kuchagua nini afanye, nini asifanye, na especially mtu ambaye ameshajijenga, mtu ambaye amejijenga tu vizuri, anachagua, ana uhuru wa kuchagua maisha yake anayotaka kuishi. So kama sisi ni watu wazima, manake kila mtu anampa mwenzake space ya uhuru wa jinsi ambavyo anatamani aishi, na sio mmoja eti anageuzwa kama yani yeye ndio mtumwa wa mwenzake. Sio vizuri. We tena wewe ndio uanze kupotea kabisa, Ukitoka hapa kwenye live yangu, block hii page kabisa, ondoka. Sihitaji shabiki yote mjinga mpumbavu ambaye anataka kunipangia cha kufanya, sihitaji. Alafu umri ndio nini? Eti umri na hizo kucha. Nyie ndio mmefundishwa kwamba mkiwa wazee mwende mkajifunike na mwende mkavae madera, hata msioge na miswaki msipige, kisa umri umeenda. Eti umri na hizo kucha. Wewe una akili ya kijinga kabisa. Toka kwenye peji yangu hapa, ndoa upumbavu wako kabisa. Kwa ukitoka hapa nenda kablock hii peji, haikufai. Hata wewe mwenyewe uko hapa, yaani wewe mwenyewe ndio mjinga mkubwa kabisa. Umekuja hapa kufanya nini sasa? Hmm? Na wewe upo ujioni, wewe mjinga uko kwenye live yangu unafanya nini? Umekuja kwenye live yangu unafanya nini? Ya? Wewe ndio mjinga namba moja. Wewe unaeshangaa. Yaani hao ambao wameunfollow hii page wako huko, hao ndio wajanja. Ila wewe unakuja hapa kuchungulia, sijui eti live na watu wangapi, sijui na like na comment. Jana nilikuwa nasema mimi I'm not here kutafuta comment wala like, kwa sababu hata hazinilishi. Sili like, sili comment. Wewe mwenye njaa, mwenye shida upo ndio uko hapa unahangaika. Mimi hata sikujui. Wewe ndio unahangaika na peji yangu. Na ukiona unahangaika na peji yangu kuna kitu unakipata. Ndio maana mimi kazi yangu naendelea kufanya. I don't care nani anafuatilia nani hafuatilii, kwa sababu mimi niko hapa duniani kuacha legacy. So you need my legacy. You need me. You need me. You need me. Ndio maana huwezi kuacha kuwa hapa kwenye hii page. I'm telling you. Hata walio unfollow wana unfollow wanakuja wanachungulia. I know. Why? Kwa sababu they need me. Na wananihitaji kwa sababu kuna gift ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kuna kitu kiko ndani yangu. I speak life. Mimi ninayoyaongea, ninayoyafanya ni empowerment. Kwa hiyo kama ni empowerment, maanake kuna namna zinamuempower mtu, kuna namna zinamfanya mtu ajitambue, ajitafakari, ajielewe, ajiboreshe. So I don't need anyone, ila wewe unanihitaji, wewe unanifuatilia. Otherwise uta unfollow na you'll never bother. Ukiona unakuja ujue wewe ndio unanihitaji, okay? Kwa hiyo kaa kwa kutulia na kwa kujishikilia na kwa kujiheshimu. Mtu unaweza kujipenda kwa umri wote. Hata nikifika miaka 100 nitaweka kucha, nitaweka lipstick, nitaweka nywele, nitaweka everything. Umri haunizuii kujipenda. Wewe kama umefundishwa kwenu kwamba ukishakuwa na umri fulani basi usijirembe, usijipende, ni huko huko kwenu, ni hizo hizo mila na tamaduni zenu. But to me haijalishi, hata nikiwa na miaka 100 I'll do what I feel to do. Na sifanyi chochote kwa ajili yako, nafanya kwa ajili yangu. So I don't need anyone kwa kuniambia cha kufanya, cha kuweka na ambacho sio cha kuweka. Sihitaji mtu yoyote aniambie habari ya umri wangu, kucha zangu, nywele zangu, muonekano wangu. I don't need anyone. Niko hapa naishi maisha kadiri ninavyojisikia kuishi. So as long as ninaongea empowerment, ninaongea vitu ambavyo vinaugusa moyo wako, ndio maana huwezi kuiachia hii page. Utani unfollow na utarudi, utatoka, utakuja kuchungulia nimeongea nini, nimesema nini. Why? Kwa sababu vinakujenga. Ndio maana nasema mimi I don't need anyone. Mimi nahitaji kujiboresha na kuendelea kuongea vitu ambavyo vina empower watu, vitu ambavyo vitawabadilisha watu maisha yao. Either yuko kwenye ukatili au yuko kwenye umaskini, aweze kujua namna gani ya kujikwamua kutoka kwenye mila kandamizi, mila za umaskini, ujinga na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa kwa sababu hiyo ni kazi yangu na najua kwenye jamii hao watu hawakosekani, watakuwepo tu. Utaingia live sawa, live ina watu wanne, lakini utaangalia replay. Nikiweka replay, nikiongea kwenye live, nikisave, utakuta umeangalia. So what is the point? I will join live, lakini utakuja kuangalia video zangu.
Haziangaliwi na majini, zinaangaliwa na watu. Why? Kwa sababu kuna watu ambao ninachokifanya kinawagusa. So mimi siko impressed na kutafuta followers au kutafuta watu milioni waje kwenye live yangu. No, mimi ninafanya ninachotakiwa kukifanya, ninafanya ninachotakiwa kukifanya. The rest anayekitaka imgusa hata kitamgusa, kitamgusa. Zakaria, unasema mwanamke anatakiwa kumtii mume wake, ukweli au uongo? Nafikiri ungeenda straight kwenye point unachotaka kusema, kwa sababu hapo mimi nimetoka kuzungumzia haya mambo ya wanaume wa sasa hivi wanataka kuishi maisha ya karne ya kumi na ngapi huko, ile ya wanawake walikuwa wanakaa nyumbani wanafanya kazi za nyumbani ambayo ilikuwa ni sawa, lakini mwanamke wa sasa hivi karne ya 21 yuko biza anahangaika kutafuta hela, bado unataka akirudi nyumbani afanye majukumu ambayo alifanywa na wanawake wa karne zilizopita. Hiyo sio sawa. Sasa wewe ongea unachotaka kuongea, maana swali lako uliouliza sijaelewa, what is the point? Sijaelewa point yako. Uliza swali lako vizuri, kama unahitaji msaada nikusaidie. Haya, so ndo hivyo, I think kwa leo inatosha. Tutaendelea basi na niliyoongea, nimeongea imeeleweka. Labda kama Zakaria unaandika dakika moja ijayo, na muda umeenda hadi saa 4. Sawa. Haya, sio ni swali. Nilikuwa nimempa nafasi huyo kama anaandika swali, lakini naona muda unaenda, labda umeshindwa kuliuliza vizuri au kwenda kwenye point. Haya, kwa leo tuishie hapa, tukutane tena wakati mwingine.